Nichukue fursa hii kuwakumbusha kuwa Jeshi la Polisi ni chombo cha kutoa huduma kwa jamii kwa usalama wa raia na mali zao. Katika nyakati hizi, suala la uhusiano mwema baina ya Jeshi la Polisi na wananchi ni suala linalopewa kipaumbele kwa kuzingatia kupunguza matumizi ya nguvu katika kukabiliana na uhalifu na kutumia muda mwingi zaidi katika kubaini na kuzuia uhalifu kwa kuongeza mahusiano na muungano endelevu baina ya Jeshi la Polisi na jamii. Kwa kuzingatia hilo, Jeshi la Polisi liliona ni vyema kutumia falsafa ya polisi jamii au ulinzi shirikishi katika utendaji kazi wake, ikiwa na maana ya kujenga ushirikiano na wananchi na wadau au wakala wengine katika nyanja za kijamii, kiuchumi na kisiasa, katika kutafuta ufumbuzi unaoelezea na kufafanua viini vya uhalifu badala ya kuangalia na kujaribu kutoa ufumbuzi wa dalili ama ishara za uhalifu. Hapa lengo ni kuzuia uhalifu usitokee, ikiwemo makosa ya ukatili wa kijinsia ambayo kwa siku za hivi karibuni yanaendelea kujitokeza kwa kiasi, hususan kubaka, kulawiti na udhalilishaji kwa njia ya mtandao na mengine mengi. Ndugu washiriki, dhumuni la kuzuia uhalifu si la Jeshi la Polisi pekee, bali ni suala la jamii nzima. Natambua kazi nzuri mnayoifanya kwa bidii na kwa kujituma katika eneo la kushirikisha jamii kwa kuwapa elimu ya kubaini viashiria vya uhalifu na kuzuia uhalifu, ikiwa ni pamoja na kusimamia miradi ya polisi jamii ipasavyo kwenye maeneo yenu. Polisi kata ndiye kiungo muhimu cha kuliunganisha Jeshi la Polisi na jamii, na wote ni mashahidi, jamii imewakubali, ambapo mada zote zimejikita katika kuzuia na kushughulikia vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto, maboresho ya Jeshi la Polisi na haki jinai, ushirikishwaji wa jamii katika kuzuia uhalifu, utoaji wa huduma bora kwa wateja wenye mahitaji maalum, wajibu wa askari wa intelijensia katika kuzuia ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto, michezo katika kuzuia uhalifu, namna mtandao wa polisi wanawake unavyotumika katika kuzuia ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto, itifaki, uhusiano wa umma na uandishi wa taarifa, masuala ya kampuni binafsi za ulinzi na polisi wasaidizi, pamoja na masuala mtambuka ambayo polisi kata anatakiwa kuyafahamu ili aweze kutimiza majukumu yake ipasavyo. Hivyo niwaelekeze mtumie siku hizi tano za mafunzo kusikiliza kwa makini mada zote mtakazofundishwa na kushiriki kikamilifu mijadala ya kubadilishana uzoefu itakayofuata kwa umakini na uwazi. Wakaguzi kata wote kufanya kazi kwa weledi na ubunifu kwa kufuata kanuni na miongozo ya Jeshi la Polisi. Mnafanya kazi vizuri, lakini nielekeze wakaguzi kata wote kufanya kazi kwa weledi na ubunifu wa hali ya juu kwa kufuata kanuni na miongozo ya Jeshi la Polisi. Pili, kutekeleza miradi ya polisi jamii kwa kufuata miongozo iliyoandaliwa na Jeshi la Polisi na kwa kulinda heshima na taswira ya Jeshi la Polisi. Tatu, kujenga mahusiano mazuri na jamii kwa kuhakikisha jamii husika inawaona nyie kama kimbilio la kwanza wanapopata changamoto za kiusalama. Kwenye eneo hili ni lazima uhakikishe jamii inajivunia uwepo wako kwenye eneo lako la kazi. Na mwisho, polisi kata, wakaguzi kata for that matter, kuwa kioo Kwa jamii na msiwe sehemu ya tatizo kwa jamii husika.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.